Mmoja katika ulama wa kizama wa leo asema, apiga mfano asema, kuna bwana mmoja alipanda ndege akiwa amechelewa, mtu wa mwisho kuingia na ndege kufunga mlango. Alipoingia kwenye siti yake akamkuta mtoto mdogo miaka 6, 7, 8 peke yake. Huyu kama mzazi akashtuka, huyu mtoto asafiri peke yake. Akiangalia hakuna anayemshughulikia, akajua peke yake. Kama mzazi huruma ikamwingia, akasema nitamlinda huyu mtoto mpaka nijue mwisho wake. Sasa yeye wakati wote aangalie yule mtoto anachokifanya. Ndege ilipopaa juu, yule mtoto akavuta meza yake ile kwenye siti, akatoa daftari lake, akaanza kuchora chora michoro yake, gari nini, achora raha. Mara ile ndege ikapatwa na dharba kubwa, pepo mkali, ndege ya yumba kwenye mawingu. Wakawa watu wote mpaka yule mzee aliokaa na mtoto yualia, yuaomba Allah, kilio, ndege kimetanda. Yule mtoto hata habari hana, yuachora tu chora, akiwateka wale wazee walia. Huyu bwana akasema, ah, huyu mtoto jini huyu, hivi shida zote huyu mtoto hata habari hana. Pilot akasema hali kidogo imekuwa tata, regesheni meza kwenye viti vyenu na mujifunge kanda zenu vizuri, mtulie. Mtoto akaregesha meza, akaweka paja lake, achora tu, acheka, chora hivi akicheka. Angalia wazee walia, mtoto mdogo ana wazee walia, cheka kweli kweli. Lakini ndege ile ilipofika mahali ikatulia sasa, ikaanza kutua. Walipotua ule mzee hakuondoka, alimuuliza ule mtoto, wewe ulionaje? Hukutuona sisi twalia? Eh, nawaona. Wafikiria ilikuwa mwalia twalia kwa nini? Sasa vile ndege ilivyokuwa yafanya, na wewe mbona umetulia, hubabaiki? Ile mtoto akamwangalia kwa jicho la huruma na huku atabasamu, akamwambia, pilot wa ndege hii babangu. Madamu mwendeshaji ndege nani? Babangu, mimi sina wasiwasi, atanipeleka mpaka nyumbani kwa mama. Manake madamu chombo hiki chaendeshwa na mlezi wake, ana hakika mlezi wake atamlinda kama mtoto, si ndio? Kwa hivyo mimi madamu hizi shida zote zinazotokea hapa, mimi sina wasiwasi, manake mlinzi wangu yuko, ndio anaendesha ndege, ataniokoa tu. Akili ya kitoto. Swali hapa ni hivi, kama mtoto aamini akiwa na mlezi wake hana wasiwasi, yuko safe. Mimi na wewe twajua Rabbuna Allah, kwa nini wasiwasi wa dunia?